Hii ni kitabu cha sayansi ya mapishi, ila kuna kitu kidogo kinanichanganya.
Mm.
Mafuta ambayo yapo mwilini ambayo yanasababisha mtu kupata nyama uzembe, je, yanatokana na ulaji wa mafuta wa vyakula vyenye mafuta mengi au vyakula vya wanga na sukari?
Mm. Mm. Mhm. Yes, unajua watu wengi huwa wana fikra potofu ya kwamba mafuta yaliyohifadhiwa mwilini yanatokana na kula vya mafuta, lakini haiko hivyo kisayansi. Kitendo cha kuhifadhi mafuta ya ziada mwilini mpaka yakakutengenezea nyama uzembe, kitendo hicho kinaratibiwa na vichocheo vya mwili, yani homoni. Kwa hiyo huwa kuna homoni ambazo huwa zinahifadhi mafuta na kuyashikilia mafuta. Sasa katika ukifanya ulinganifu kati ya vyakula vya sukari na wanga na vyakula vya mafuta, utajikuta ya kwamba vyakula vya wanga na sukari vinarundika mafuta mengi mwilini ukilinganisha na vyakula vya mafuta, kwa sababu vyakula vya mafuta vina uwezo mdogo wa kupandisha homoni inayonenepesha homoni ya insulin, lakini vyakula vya wanga na sukari vina uwezo mkubwa wa kupandisha homoni inayonenepesha homoni ya insulin. Kwa maana yangu ni kwamba ukila ugali gramu 100 na ukala nyama gramu 100, ugali una uwezo mkubwa wa kunenepesha ukilinganisha na nyama gramu 100. Kwa hiyo tunachoangalia hapa ni kwamba ni aina ya chakula unachokula, ubora wa chakula unachokula. Kwa hiyo uhifadhi wa mafuta katika mwili wa binadamu huwa unaratibiwa na homoni, na vyakula vya sukari na wanga vina uwezo mkubwa sana wa kunenepesha ukilinganisha na vyakula vya mafuta. Kwa hiyo kuanzia leo, Martha, unatakiwa utambue ya kwamba kwa mujibu wa kitabu hiki cha Sayansi ya Mapishi, tunaamini ya kwamba vyakula ambavyo vinaenda kubadilishwa kuwa sukari, kuwa mafuta mwilini ni vyakula vya wanga na sukari na sio vyakula vya mafuta. Kingine ambacho ningependa kutoa tafsiri nzuri ya kitambi. Kitambi ni nini? Huwa nasema siku zote kitambi ni mrundiko au ni hifadhi ya sukari ya ziada ambayo hii sukari ya ziada imehifadhiwa katika mfumo wa mafuta. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kunenepa ndivyo unavyozidi kuongeza hifadhi ya sukari ya ziada. Kwa hiyo sukari ya ziada katika mwili wa binadamu huwa inahifadhiwa katika mfumo wa mafuta. Kwa hiyo unapokuwa na kitambi, tafsiri yake unazidi kuongeza hifadhi ya sukari ya ziada mwilini mwako.